Jambo na karibu kwenye kipindi chetu cha lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Lakini vile vile hata wewe ambaye unajifunza Kiswahili, masomo haya ni muhimu kwako. Masomo haya ni mazuri kwako. Kumbuka tunaangalia mada, topic ni watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani, people at home, watu wa nyumbani. Na tukiangalia hawa watu wa nyumbani, tunaangalia kwanza kabisa tulikuwa na mama, baba, na sasa tunaangalia watu wengine. Sasa tunaweza kusema huyu ni baba, huyu ni baba. This is father. Huyu ni baba. Sema baada yangu, huyu ni baba. Huyu ni baba. Huyu ni baba. Halafu tutasema baba ni mwanamume. Baba ni mwanamume. Huyu ni baba. Baba ni mwanamume. Sema baada yangu tafadhali, ama tuseme pamoja. Huyu ni baba. Baba ni mwanamume. Baba ni mwanamume. Kwa hivyo tunaangalia kuna maneno hapa. Huyu, this. This is father. Halafu baba ni mwanamume. Baba ni mwanamume. Father is a man. Baba ni mwanamume. Halafu tuseme huyo ni mama. Huyo ni mama. Huyo ni mama. Huyo ni mama. Tulisema hapa huyu, hapa tunasema huyo. Huyo. Huyu, huyu, huyo. Unaona tofauti? Huyu, huyo. So huyu hapa tunamaanisha this. Halafu huyo that. Kwanza kabisa angalia tofauti hapo. Huyu ni baba. Huyo ni mama. Kwa hivyo naweza sema huyu ni baba. Huyo ni mama. Halafu tuseme mama, mama ni mwanamke. Mama ni mwanamke. Mama ni mwanamke. Mama ni mwanamke. Sasa tuangalie sentensi nyingine. Katika sentensi nyingine tutasema yule ni kaka. Yule ni kaka. Kaka, kaka. So, kaka. Kaka, kaka. Yule ni kaka. Kaka, brother. Kaka, brother. Lakini hapa tumesema yule, yule. Kwa hivyo hapa sasa tena tuna neno jingine linalohusiana na haya, huyu, huyo, yule. So yule, that one over there. That one over there. Kwa hivyo kuna proximity hapa. Proximity, huyu, huyo, yule. Huyu, huyo, yule. This, that and that one over there. Twende pamoja, huyu, huyo, yule. Manake tungependa kujifunza si tu msamiati. We just don't want to learn the vocabulary alone, but also the structure of the language so that we can make a simple correct sentence. Kwa hivyo yule ni kaka. That one over there is brother. Kaka, brother.
Kaka, brother. Na vile vile tunaweza sema yule, yule ni dada. Yule ni dada. Sema dada. Dada, sister. Dada. Yule ni dada. Yule ni dada. Yule ni dada. Kwa hivyo, tukisoma tena sentensi hizi fupi, huyu ni baba. Baba ni mwanamume. Huyo ni mama. Mama ni mwanamke. Yule, yule, yule ni kaka. Kaka ni mvulana. Kaka ni mvulana. Kaka ni mvulana. Kwa hivyo hapa ningependa tuangalie sentensi hiyo. Kaka ni mvulana. Kaka ni mvulana. Kaka ni mvulana. Mvulana. Tuseme mvulana. Mvu, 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 mvulana. Mvulana, boy. Mvulana, boy. Mvulana, boy. Na vile vile tunaweza sema yule ni dada. Yule ni dada. Yule ni dada. Yule ni dada, that is sister. That one over there is sister. Kwa hivyo, sister, halafu tunasema dada ni msichana. Dada ni msichana. Dada ni msichana. Hebu andika sentensi hiyo chini kabla sijaandika neno msichana hapa. Dada ni msichana. Dada ni msichana. Kwa hivyo, hapo tumejifunza maneno ya kijinsia, the gender. Gender. Mwanamume, mwanamke, mvulana na msichana. Mwanamume, mwanamke, mvulana na msichana. Gender. Okay? Haya, na vile vile tujikumbushe tumejifunza huyu, huyo, yule. Huyu, huyo, yule. Huyu, huyo, yule. Sasa, katika hali hii, hebu tuangalie. Huyu ni baba. Tunarudia tena sentensi hiyo, huyu ni baba. Lakini ningependa kukuambia kwamba huyu ni babangu. Huyu ni babangu. Unaona, ukiunganisha hapo, ukiongezea hiyo, kumaanisha my father. Ukitaka unaweza sema baba yangu. Lakini pia unaweza sema babangu. Huyu ni babangu. Huyu ni babangu. This is my father. Kwa hivyo, ikiwa unanijulisha, introducing me to your people at home, utasema, huyu ni babangu. Huyu ni babangu. Halafu, huyo ni mamangu. Ama unaweza sema mama yangu. Mamangu. Huyo ni mamangu. That is my mother. Halafu, yule ni kakangu. That one is my brother. That one is my brother. Halafu, unaweza sema, yule ni dadangu. That one is my sister. That one is my sister. Yule ni dadangu. Yule ni dadangu. Kwa hivyo, tukienda kwenye mapumziko, fanya majaribio ya kuandika sentensi hizi na ujifunze zaidi kutunga sentensi. Huyu ni babangu. Huyu ni babangu. Huyo ni mamangu. Yule ni kakangu. Na yule ni dadangu. Na hadi kufikia hapo, tutachukua kipindi kifupi cha mapumziko, halafu tutarejelea somo letu ili tupate kujifunza zaidi kuhusu watu wa nyumbani, people at home. Kumbuka, masomo haya yanaenda sambamba na ile curriculum, mtaala wa NCDC hapa nchini Uganda. Lakini vile vile wewe popote pale ulipo ulimwenguni, unaweza tumia fursa hii kujifunza lugha ya Kiswahili kwa namna hii. Asanteni.